Mmomonyoko wa maadili hapa nchini na kwingineko duniani ni swala ambalo linazungumziwa mara kwa mara, lakini vitendo hivyo vinaendelea kushamiri kila uchao. Mapema leo katika kikao chake na vyombo vya habari, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddeus Ruwa'ichi naye akanena.
Je, familia zetu ziko kwenye mwelekeo wa kuweza kutoa malezi bora kwa watoto na vijana? Kwa hali ilivyo inatia mashaka. Ni muhimu tutazame asasi zetu za elimu na malezi. Je, zinatoa malezi ambayo ni yaite mtambuka, yanayomsindikiza mtu mzima, roho, mwili, akili na utashi?
Nyingine ambayo ameigusia ni pamoja na asasi za kidini, kwa maana ya madhehebu yote ambayo yapo nchini Tanzania yanapaswa kuwajibika na kujitafakari aina ya maadili ambayo wanawasilisha kwa vijana na waumini wote kwa ujumla ili kukabiliana na changamoto hiyo ya mmomonyoko wa maadili.
Yawe ya Kikristu, yawe ya Kiislamu, yawe yapi, je, yanalea na kurithisha maadili ambayo yanamjenga na kumsindikiza mtu kama inavyopasa? Serikali yetu, je, inajihusisha vipi katika kujenga maadili? Mahusiano yetu na mataifa ya nje na vitengo vingine vya kigeni. Je, tunapohusiana nao tunakuwa tu wapokeaji au tuna uwezo na utayari wa kupima yale tunayopendekezewa au kuletewa na kuyachambua, kusema yapi ndiyo na yapi hapana? Nilikuwa natazama kwenye mtandao nikamsikia Rais Ruto akiwa anaongea uamuzi uliotolewa na mahakama kule Kenya kuhusu changamoto za LGBT, na alisema pamoja na kwamba mahakama imetoa hukumu hiyo, lakini Kenya inapaswa kusimama kwenye misingi yake ya maadili kama raia, kama watu wenye imani na kama watu wenye utamaduni na misimamo. Ameongea vizuri, na nafikiri hata sisi Watanzania tunapaswa kuchukua msimamo.
Kauli yake hiyo inakuja siku moja baada ya kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi kutoa kauli kama hiyo inayokemea mmomonyoko wa maadili iliyojikita katika kupinga ndoa za jinsi moja.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.